Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Kipalapala Seminary Online TV, leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Vilevile linaungana na jumuiya ya kimataifa ulimwenguni mote inayoadhimisha sikukuu ya wafanyakazi, lengo hasa ikiwa ni kuhamasisha utoaji wa haki msingi na kuboresha masharti ya kazi sehemu zao za kazi ili kuweza kuleta tija na ufanisi katika mazingira yao ya kazi. Jumuiya ya kimataifa inatambua na kuthamini sana mchango wa wafanyakazi katika sekta mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Jumuiya ya kimataifa leo ni siku ya wafanyakazi wote ulimwenguni kuonyesha umoja, mshikamano ili kuweza kulinda na kutetea haki zao, usawa katika mazingira yao ya kazi wanayofanya. Kanisa kama mama na mwalimu, kwa huruma na upendo wake usio na kifani, mnamo mwaka 1955 Mei Mosi, Papa Pio wa 12 katika kulinda na kuwatuliza wafanyakazi akamteua Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi kuwa msimamizi, mfano, tegemeo na mwombezi wa wafanyakazi wote ulimwenguni, na hivyo ili waweze kulinda, kutetea haki, usawa, kudumisha umoja, mshikamano na kuonyesha utu na heshima ya mwanadamu hasa katika mazingira yao ya kazi. Kazi zetu zinapaswa kuwa kielelezo makini cha heshima na utu. Natakiwa kiwe ni mfano wa maisha mema. Kazi zetu zinapaswa kuwa kielelezo makini cha maisha ya utu wema na heshima kubwa ya mwanadamu. Kazi zetu zinapaswa kuwa mwendelezo wa mchakato wa kazi ya uumbaji na ukombozi wa mwanadamu. Ndiyo maana Yesu Kristo mwenyewe alishiriki kazi hiyo, na ndiyo ikapelekea watu kusema huyu si yule mseremala. Tunasoma hayo katika Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 3. Mkazo wa waamini ni kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa yote ili kuhakikisha wanapata mali na kipato halali. Mtakatifu Yosefu awasaidie wale wote ambao wanajitoa sadaka, wanajisadaka kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya watu wengi. Wasaidie na kuwaombea wale wote ambao wanatafuta kazi usiku na mchana, wanachakalika wakihangaika kuangalia fursa za kazi. Awaombee wale wote ambao wamepoteza na kukosa ajira. Siku ya leo ya wafanyakazi ni mwaliko wetu sote kwamba tunatakiwa kuzipenda kazi zetu, kuziheshimu kazi zetu. Tusipozipenda kazi zetu, tutaajiriwa na shetani katika mambo mabaya na maovu. Na ndiyo maana kuna msemo unaosema akili isiyojishughulisha ni karakana ya shetani. Tusipende kazi zetu, tufanye kazi ili shetani asituajiri kwa mambo mabaya. Mpendwa sana, ndiyo maana maandiko yanakazia kwamba katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura 22 aya ya kwanza anasema, mtu mvivu ni kama jiwe lililopakwa mavi, kila apitaye njiani huliona na kufyonya katika aibu yake. Tujitahidi kufanya kazi ili tuweze kuepuka fedhea ndogo ndogo, tuweze kuepuka lawama na aibu mbele za watu. Wapendwa sana, kazi zetu zinapata maana kubwa tukizikamilisha ipasavyo. Na ndiyo maana Yesu mwenyewe katika kile chumba cha juu akiwa na mitume wake, katika Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 4 anasema, Baba, nimekutukuza wewe hapa duniani, nimekamilisha kazi ulionipa. Na hata ile neno la sita pale msalabani, Yesu mwenyewe anasema yametimia, yaani amekamilisha kazi ya ukombozi. Na hivyo kazi zetu zinapata maana kubwa tukizifanya katika utimilifu wake. Sisi tusitamani mafanikio makubwa, tusitamani kufanikiwa pakubwa kama hatujafanya kazi. Na ndiyo maana Askofu Fulton Sheen katika kushinda kilema cha uvivu anaofananisha mtu mvivu na mwanafunzi yule anayesifia ujuzi wa mwalimu bila yeye kusoma akifikiri atafaulu. Anafananishwa na yule mgonjwa anayemsifia daktari bingwa akifikiri yeye atapona bila kunywa dawa. Anafananishwa na yule raia anayemsifia mwasisi wa taifa. Anafananishwa na raia yule anayesifia umahiri wa mwasisi wa taifa akifikiri kwamba yeye atapata mafanikio bila kuwajibika. Sisi tuwajibike, tusitamani tu kupata mafanikio bila kufanya kazi. Kumbukumbu hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi na sikukuu ya wafanyakazi duniani ihuishe moyo wa kupenda na kuheshimu kazi zetu. Tumwombe Mungu aweze kuthibitisha kazi za mikono yetu. Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, utuombee.